Karibu sana, tumefurahi kwa ujio wako. Na hapa kama nilivyokuwa naeleza awali kwamba ni semina ambayo kwa ajili ya makundi maalum ambayo inawezeshwa na Codiso, Compassionate Diaconic Services Organization, ambayo iko chini ya kanisa la Moravian, lakini wakufunzi wetu ambao wanaendesha semina hii ni kutoka FUAVITA. Nafikiri mkurugenzi atafafanua vizuri hiyo FUAVITA wanashughulika na nini, au ili upate picha unapokuwa unaongea na watu hawa utakuwa unajua nini kinachoendelea. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Kabla ya awali ningemkaribisha Nina aweze kusalimia, kutambulisha kwamba ni nani na amekuja huku kwa ajili ya nini Tanzania, ili waweze kuelewa. So you can explain yourself, what the things brings you here, what the purpose to be here in Tanzania.
Asante. Asante. Jina langu ni Nina. Ninatoka Uswisi, lakini sasa ninaishi hapa Mbeya. Nafanya kazi ya jamii na Mahenge kwa mwezi moja, mwaka moja, ndio.
Kwa mwaka.
Nina furaha sana kufanya kazi hivi, ndio,
Yes, that's good.
ndio. Asante sana.
Asante. So you are warm welcome here in Mbeya. So I this colleague or participant definitely to see to work together to be free. Don't worry if there's something to ask, you can ask it, no problem. Karibu sana Mbeya, uko nyumbani.
Asante sana, asante sana.
So sasa ni muda wa mkurugenzi wetu wa FUAVITA, naye anaweza kujitambulisha kwa ufupi ili na kutambulisha mtu wake ili kiongozi wetu kutoka serikalini aweze kufahamu kwamba ni akina nani ambao wanawezesha mafunzo haya, lakini baadaye anaweza akapata fursa ya kuangalia bidhaa zetu, lakini hata kesho kama tutapata muda tunapofunga kesho, kwa sababu tutaadhimisha mafunzo yetu na watapata vyeti, tutamkaribisha kama tutapata muda. Asante sana. Karibu.
Asanteni sana kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kusimama hapa. Jina langu ni Aneti Gerana. Mimi ni mkurugenzi katika taasisi ya FUAVITA. Taasisi ya FUAVITA inafanya kazi kwa lengo la kuwasaidia watu wenye ulemavu kupitia mafunzo ya ujasiriamali. Sisi tumekuja kuwapa mbinu tofauti tofauti katika mafunzo haya. Mfano, vile vile tumeweza kutengeneza bidhaa mbalimbali ambayo tuliweza kufika hapa siku ya Jumatatu, baadaye tulipumzika kidogo, lakini mafunzo haya yalianza siku ya Jumanne. Mimi ninachoomba muendelee kujifunza mafunzo haya ili baadaye bidhaa hizi mlizotengeneza muweze mkauza na kujiendeleza vyema na maisha yenu. Ni vyema sisi tuache kutegemea ndugu pamoja na kuombaomba mitaani, lakini ni lazima sisi tuweze kujitegemea wenyewe na tuendeleze vyema maisha yetu. Haya ndio malengo makubwa ya taasisi yetu ya FUAVITA. Vile vile hilo ndio lengo letu kubwa lililotuleta hapa Mbeya. Vile vile sisi sio mara ya kwanza kuja Mbeya. Tumeanza kushirikiana mwaka juzi pamoja na Codiso kwa lengo ya kuwafundisha mafunzo mbalimbali ambayo tulianzia Ilembula.
Baadaye tukaenda Mbalizi na sasa tuko hapa Iyunga. Naamini sisi tutaendelea kuwa pamoja kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Vile vile mimi nimekuja na timu yangu kutoka FUAVITA. Naomba waweze kujitambulisha wenyewe. Namuomba dada Viki aweze kuanza ajitambulishe mwenyewe. Habari za asubuhi, wazima. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuamka salama. Jina langu ni Victoria Filmon. Mimi nafanya kazi FUAVITA ambayo ni taasisi inahusika na mambo ya ujasiriamali. Asanteni. Mwanakondoo ameshinda. Jina langu ni Jacobo Komba. Mimi natokea taasisi ya FUAVITA ambayo ni mjumbe kutoka taasisi hiyo na ninafanya kazi hapo hapo. Asanteni.
Mwanakondoo ameshinda. Amen. Nashukuru kwa nafasi hii. Kwa jina naitwa Bill Bosco Muna, mimi ni manager FUAVITA. Asanteni sana.
Mwanakondoo ameshinda. Mimi jina langu ni Nyamasheki Marima. Mimi nafanya kazi pamoja na taasisi ya FUAVITA. Asanteni. Sasa kwa muda huu naomba nimpe mratibu ili aweze kuendelea na ratiba nyingine.
Sawa sawa. Barikiwe. I think you have well understood. You have understood, I think. So we are going to be entertained because we are learning Swahili.
Ndio, asante.
Yeah. That's why I just keep quiet because you understood Swahili.
Yes, that's good.
That's you should have afford to learn Swahili because we used to be here, we are in Swahili language more.
Ndio.
Asante sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumepata na mkurugenzi wetu alivyoweza kufafanua na kueleza na kututambulisha. Naamini kabisa mambo yataenda vizuri. Karibuni sana. Naamini leo kutakuwa na mkufunzi kutoka TBC naye atajitambulisha, tumkaribisha, tutambulisha, baadaye ataendelea. Lakini pia tunategemea pengine kupata tena mkufunzi mwingine kutoka TRA kama atapata nafasi, kama atakuja, na alivyomwambia saa 5 anatakiwa afike. Kwa hiyo leo tutapata neema kupata wageni.